Kingwendu kulalamika unajua.
Alalalala, yani mimi hatari. Ila bebe nango mimi niko vizuri kwenye kulalamika. Ah, sekta zote mimi nalalamika vizuri mno. Lekanaga na nene. Yeah. Hatari sana. Mimi kulalamika.
Wape kidogo?
Ako kwenye flavor.
Kwa kulalamika. Kwenye kulalamika.
Nawapa.
Mbwa hapa kidogo. Tufanye kama ndio vile unaimba na Mbosso sasa. Unaingiza ile mistari yetu ile.
Okay, nikisema ninakupenda penda hakuna niamini wewe, na kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Nikisema nakupenda penda hakuna niamini wewe, kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Hata nikiumia mimi hakuna anayehisi maumivu yangu dia, hila ni wewe.
Ni mwaka mpya 2022, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho leo tunayo exclusive interview nzuri ambayo tunaona mcheshi mkali wa comedy Tanzania Kingwendu. Nimekuja naye kupiga naye story mwanzoni mwa mwaka kabisa. Ukumbuke mwaka jana alikuja kupiga naye story. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alituahidi Kingwendu ni kolabo yake na mwanamuziki Diamond, lakini pia alituambia kwamba ana kolabo na Aslay, lakini pia moja kati ya kitu kingine ambacho alituambia ni kuwaunganisha wasanii wawili waweze kuelewana, maana yake ni Diamond na Harmonize. Ni naye nimemtembelea nyumbani kwake nipige naye story kumuulizia mambo yote ambayo aliyazungumza mwaka jana, je ameendaje, lakini pia aligusia kwenye issue yake ya ucheshi vile ambavyo inaenda. Leo nizungumze naye, niko nyumbani kwake. Mzee wangu inakuwaje?
E bwana, ni très bien ce que c'est vrai, tuna comprendre maisha yanaenda kama yalivyopangwa. Ehe, niko très bien, niko vizuri.
Mwaka 2022 tumekuja kuzungumza na wewe tena. Mwaka 2021 tuzungumzie kwa kifupi kidogo. Target zako ambavyo ulikuwa umeziweka kipindi mwanzoni kabisa na kuja kuzungumza na wewe ziliendaje?
Ah, kwa kweli nilikuwa na target nzuri, lakini unajua tena vijana wako busy sana. Wako busy sana sababu matarajio yangu nilikuwa nataka nipige featuring na Alikiba, nipige featuring na Diamonds, nipige featuring na Harmonize. Unaona, lakini sasa kutokana na ubusy wa mwaka jana ni sikuweza kufanya nao kazi. Lakini bado sijarudi nyuma na sijakata tamaa, na maana kwamba bado nitawatafuta tena kwa mwaka 2022 ili nijue tunafanya nini. Lakini bado malengo yangu nifanye featuring na washikaji hao.
Ni kwamba labda uliwatafuta lakini ikashindikana ama haukuwatafuta kabisa?
Niliwatafuta lakini majibu walionipa kwamba tungoje huu mwaka uishe, kwa sababu wao walikuwa wako busy sana. Kwa hiyo haina shida. Haina shida. Najua tukifanya featuring ya namna hiyo itakuwa inaleta ladha fulani, yani italeta utofauti fulani katika tasnia ya muziki, kwa sababu wengi washazoea kuimba nyimbo za mapenzi. Unaona bwana, nyimbo za mapenzi ambazo ndo zinamata, hata mtoto mdogo anaimba na ndio soko kubwa. Unaona, lakini sasa kwa upande wangu lazima kwamba nyimbo itabadilika mahadhi, itatoka kwenye mapenzi inakuja kwenye message ambayo kwamba jamii iliyotuzunguka. Yeah.
Ni kwamba Kingwendu sasa hivi ameingia moja kwa moja kwenye mziki.
Yeah, kwenye mziki sio kama nimeingia direct, isipokuwa naingia na kutoka. Ila mimi ni comedy, siwezi nikakaa kwenye mziki direct moja kwa moja kwa sababu fani yangu mimi ni uchekeshaji. Naona bwana, kwenye mziki huwa nagusa naangalia kwamba na mziki wangu mimi ni katuni. Unaona, mimi naimba katuni. Siimbi mziki wa kimapenzi. Naona katuni na serious vile vile, lakini ni message watu wanaielewa vizuri. Unaona bwana, kwa hiyo kwenye mziki sikubezi sana, kwa sababu ningekuwa nimebezi kwenye mziki na mimi sasa ushaniona kweli mwana muziki. Nimepiga tu mapepe ile pale, mpango sio matumizi, nikagonga, nikaanza na ile marage mboga matunda. Naona haikupata promo, lakini mapepe imepata promo. Unaona bwana. Juzi kati hapa mwaka jana na nilipiga nyimbo moja singeli Mama Amina, lakini ilipata promo kidogo kwenye redio ya EFM. Unaona, na sikuweza kupata mfadhili ya kuifanyia video nayo mpaka hivi sasa, lakini nzuri tu. Kwa maana mimi muziki huwa na kama nilivyozungumza, naingia na kutoka.
Unahisi Kuwatamani wasanii wale wakubwa ambao umewazungumzia ambao sasa hivi wako kwenye chati za mziki Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, sio kwa watakubali kwa urahisi kweli kufanya kazi na Kingwendu?
Kwa nini wasikubali? Ona hisi kitu, kuna kitu gani? Mimi sina ubaya na mtu yoyote. Nao napowaambia au tunaozungumzia au ni washabiki zangu sana, hususan Diamond. Akiniona live anajisikia raha duniani kwamba yes, nimemwona Kingwendu leo fresh. Isitoshe tumewapokea sisi wenyewe, wametukuta ndani ya game. Unaona bwana. Kwa hiyo kwanza watatengeneza heshima, wanatengeneza na msanii mkubwa wa komedi na ni mwimbaji kama Kingwendu. Heshima tayari kwao, itakuwa washatengeneza vitu vya namna hiyo. Unaona bwana. Na vile vile tuna change kutoka kwenye nani mahadhi ya nani ya Bongo Flava zaidi, tunakuja kwenye mahadhi labda ya nani ya dansa. Unaona bwana. Kwa hiyo iwapo kama tutakuwa tunafanya featuring na wasanii hao, basi itakuwa ni vyema sana, na kama nilivyosema tunabadilisha vile vile mtazamo wa Bongo Flava kwamba sasa huku huko mzee Kingwendu anaimba kitu gani, kuna utofauti gani, na utofauti lazima uwepo. Sasa mimi naimba ambaye kitu ambacho kwamba mtu mzima atakikaa na familia yake sema kweli Kingwendu ameelimisha maisha hapa sawa. Huwezi ukasema unitoke kwenye TV basi nikae pembeni kama wenzetu wanavyoimba usiguse kirungu, unaweza ukawaita wazungu. Unaona sasa unakaa na familia yako pale nini na nini na mkweo, unasikia nyimbo za namna hiyo usiguse kirungu, mtu unakuta mkwe anakuambia baba bibi, baba huyu mtoto kaimbaje anasemaje? Sasa mkwe tena amesema usiguse kirungu utawaita wazungu. Sasa mkwe atakuuliza what the meaning, nini maana yake? Sasa unaimba nyimbo ambazo kwamba uongo sometimes hai expire, itasikika mpaka kizazi kijacho. Yeah.
Lakini wasanii waliowataja lakini wanaimba nyimbo za staili hiyo, Diamond na Harmonize wanaimbaga nyimbo za staili hiyo. Huoni kama watakuja kuingiza verse hizo kwenye nyimbo yako?
Wanaimba wako vizuri sana, na ndio maana nikawa point yao kwa sababu wako vizuri sana.
Na hii inamaanisha wanaimba hizo unavyosema hivyo, hizo usiguse kirungu utaita wazungu, wanaimbaga staili hizo.
Si ndio hao wanaimba hizo staili sawa, lakini sasa wanataka wabadilike kidogo. Turudi kama alipopiga kipindi kile Kitorondo ile, nimeielewa iko vizuri sana. Unaona amebadilika, amekuja kwenye kacha kidogo Kitorondo nani, lakini wasibezi sana sasa huko kwenye mapenzi. Sawa, ndo mziki unaolipa na ndo mziki wa kina dada, mziki wa watoto. Naona bwana sasa hivi imekuja mapiano ndio bora, naona inabadilika sasa hivi inakuwa ni safi sana. Unaona, kwa hiyo lazima tuwe na exchange fulani kwamba kufanya kazi na fulani msanii fulani kuna mabadiliko makubwa sana sana katika tasnia yake ya muziki.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Kingwendu mwaka 2022 atakuja kufanya vizuri kwenye muziki zaidi. Tutegemee EP ama nini
hapo sasa ndo raha duniani. Ila pepe nangu ye. Hebu lekanaga na nene yangu. Unaona bwana? Hapo tegemee kupata raha duniani, vitu vitamu. Yani mziki sasa unaponikubali washabiki, basi inabidi sasa na mimi niingie sasa katika mziki. Kwa sababu nikimshirikisha Diamond, nikimshirikisha Harmonize, Alikiba, unakuta maisha yani tayari mziki wangu utakuwa nami umepanda na mimi nitakuwa nimepata jina fulani zaidi, yani ile brand yangu itakuwa pia, na wao washabiki na Watanzania sema yes, wameona mbali, wameangalia mbali, yule mzee kweli kwa hivi na hivi visafi. Naona bwana ni raha duniani.
Leo umemtoa mwaka huu, lakini mwaka jana pia ulimzungumzia. Sasa hivi umemtaja Harmonize, Alikiba na Diamond. Kwa nini Aslay umemtoa kwenye listi yako ya wasanii ambao utafanya nao collab?
Hakuna sio Aslay kama nimemtoa. Aslay yupo ndani ya moyo wangu, yupo ndani ya kichwa changu, na sio Aslay tu. Mbona wasanii wengi? Nataka nianze na hawa kwanza, mabigi hawa. Yes, nianze na hawa mabigi kwanza tuone, alafu baada ya hao sasa ndo nakuja sasa na kina Mbosso, mzee wa kulalamika, mzee wa mapenzi, kuja na kina Aslay, kuja na Lava Lava, kuja na kitu kina watoto kina Rayvanny, watoto ambao kulala safi kabisa. Na mimi wamenikuta mtu mzima, lakini nikilalamika yani watafikiri ndo wao wanaimba, kumbe anaimba mtu mzima. Umeona bwana? Ehe, ngoma vijana na sisi tu humo humo, unaona bwana, kama kawaida. Ehe.
Mteja anayekufuatia sasa hivi kupitia Top Level TZ anajiuliza maswali mengi sana. Sasa Kingwendu ataimba mziki wa staili gani? Maana sasa hivi kuna miziki mingi ipo. Akikutana na mtu kama Mbosso mzee wa kulalamika, na Kingwendu naye atalalamika vile vile ama vipi?
Inategemea na message ambayo mwandishi wa mziki ameandika tunataka tuimbe nini? Tunaimba mapenzi. Kama unaimba mapenzi lazima ulalamike.
Kwa Kingwendu kulalamika unajua.
Alalalala, yani mimi hatari. Ila bebe nango mimi niko vizuri kwenye kulalamika. Sekta zote mimi nalalamika vizuri mno. Lekanaga na nene. Yeah. Hatari sana. Mimi kulalamika.
Wape kidogo?
Ako kwenye Flavor.
Kwenye kulalamika. Kwenye kulalamika.
Nawapa.
Mbwa hapa kidogo. Tufanye kama ndio vile unaimba na Mbosso sasa. Unaingiza ile mistari yetu ile.
Okay, nikisema ninakupenda penda hakuna niamini wewe, na kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Nikisema nakupenda penda hakuna niamini wewe, kama ninakupenda dia hilo ni wewe. Hata nikiumia mimi hakuna anayehisi maumivu yangu dia, hila ni wewe. Ila kwa kweli umeona kazi? Yeah! Ila bebe nango.
Hiyo ya Mbosso hiyo.
Hiyo sasa mwanangu Mbosso
Hiyo ya Mbosso. Mbosso. Ndio kama Mbosso hapo ndo anaingiaje sasa kama ndo Mbosso? Hiyo Kingwendu. Mbosso ndo anaingiaje?
Sasa hapo Mbosso ndo anajua anaingia kivipi sasa hapo. Unaona, akishapata message ya namna hiyo na akishapata melody basi Mbosso anajua anaingia vipi. Nasema nakupenda penda hakuna anayeamini wewe, na kama ninakupenda dia ila ni wewe. Umeona kazi hiyo? Niko vizuri.
Hiyo featuring Mbosso. Sasa watu wanataka kujua hiyo nyingine ambayo ulimwandalia Diamond hiyo. Hiyo unapita vipi hiyo ya Diamond?
Diamond napita hii hapa hii. Mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond, yeah, yeah. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu dai, mwanangu Mondi, mwanangu Diamond, yeah. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesiwe, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpela mpela. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate. Bila shaka umenielewa. Sasa hapo nani Monde anaingia sasa.
Mondi anaingia.
Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma. Cha mndugu mutanda kwa yakonda mgela kulima nagwe. Yeah.
Bwana.
Ni bonge la Samsingi.
Producer nani hapo?
Atamjua Diamond sasa.
Lakini wewe verse ushaingiza vocal zako nini bado Mondi tu.
Yaani bwana Monde hapo sasa kwa raha zake.
Kwa hiyo imebakia kazi kwake.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo Kiba tunamweka wapi kwa ngoma gani?
Kwenye Kiba tutaangalia.
Kiba fundi ana hatari.
Analalamika. Utafikiri kaibiwa mke.
Uone kama Kiba atakuja kukupoteza kabisa pale.
Sasa inategemea mimi naye nawapotezaga, usinione hivi kwamba na sauti fulani kama nikitulia studio. Pozi inabadilika badilika. Yaani iko vizuri. Bwana ndo kama hivyo, lazima hapo nifanye featuring na watu wa namna hiyo ili tubadilishe mziki. Mara mapiano upate shida kuimba. Unaweza kusema neno mawili matatu umemaliza unaliachia beat linaendelea. Umeona kazi hiyo? Yeah. Bebe nango, yeah, tulaga tuje. Bebe nango, hi, tulaga tuje. Bebe tulaga. Tulaga. Tulaga tuje. Bebe tulaga, i, tulaga. Tulaga tuje. Yeah, bebe nango, yeah, tulaga tuje. Bebe nango, hi, tulaga tuje. Bebe tulaga, ah, tulaga. Tulaga tuje. Bebe tulaga, i, tulaga, tulaga tuje. Yeah. Kudong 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 keng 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 keng. Nembadugu bane muniwile nene Kingwendu ngwendu ngwendu lile kuingira Dar es Salaam yo nalibujibujo shishi shitambi nula budumi budumi ya budumi ya nyalo ila bibi nango ye tulaga tuje kutu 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 bente tulaga tuje. Hatari ndio hiyo mwaka 2022 bebe nango tulaga tuje. Hiyo lugha ya Kisukuma na changana lugha ya Kizaramo. We